Masapta sapta kutosha leo natoka Mbezi Beach, straight out kabisa kutokea Konde Music Worldwide. Tunafahamu wasanii wengi ambao wametambulishwa hapa, lakini pia kuna wasanii ambao walikuwepo before kutambulishwa kwa hao wengine. Namzungumzia Ibraah pamoja na Harmonize, lakini leo tutapiga story na Ibraah aka Chinga. So kikubwa msanii mwenzako, alafu tukirudi inakuwa mwai mwai. Mimi naitwa Belinda Williams, ukicheki na mimi kwenye Instagram ni BelindaWilliams_TZ, inakuwa mwamwa zaidi. So kama nilivyozungumza, leo tutakuwa na msanii wa kwanza, yani baada ya Harmonize wa kwanza kutambulishwa ambaye ni Ibraah aka Chinga. Tutapiga naye story nyingi. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Ila Ibraah ni pole jamani. Okay, cha kwanza kabisa ambacho Watanzania wanatamani kufahamu hata na mimi, hivi ngoma zako huwa kuna mtu ambaye unashirikiana naye kuandika au unaandika tu peke yako?
Hapana, huwa naandika mwenyewe. Yeah.
Okay, Ibraah anasema kwamba ngoma zake yeye anaandika peke yake. Anayetazama sasa hivi Break anatamani kufahamu na mimi pia. Kuna wasanii ambao labda wameshakufuata kwa ajili ya kuandikia kazi?
Wasanii wapo, lakini sio vizuri kumtaja mtu hapa kwamba tumemwandikia kwa sababu ngoma zenyewe bado hazijatoka. Kwa hiyo zikishatoka labda mwenyewe akinimention nitawaambia kwamba sawa nimeandika, lakini kama hajalenga kwangu it's okay.
Msanii ni mmoja, maana mwenyewe akinimention ni mmoja tu au ni zaidi ya mmoja?
Ni wengi zaidi ya wawili. Kwa yeah.
Lakini Ibraah ngoma zake nyingi amekuwa ni mtu wa kulalamika sana. Umeona ngoma ya kwanza aliyotambulishwa nayo alikuwa analalamika, sijui kuumizwa umizwa, alafu tukaja tukaachia EP, ngoma zako kwa analalamika sana. Lakini in real life Ibraah anasema hajawahi kuumizwa. Why, kitu gani kinakusukuma wewe kuandika ngoma ambazo hauja experience maisha yale ya kuumizwa na vitu kama hivyo?
Mi ni kijana mdogo, alafu ni mtu ambaye naona niko naishi na watu, naona watu yanayowatokea. Kwa hiyo ni rahisi sana kuandikia kitu ambacho nakiona. Yeah.
Good. Okay, tumekuwa tukiona kwamba wasanii wengi unajua like kwenye lebo wanapewa magari, wanapewa nyumba, lakini kwenye yale magari hakuna kadi ambazo wanapewa au nyumba hakuna hati ambayo wanapewa. Ibraah alipewa gari ya milioni 15. Ile ilikuwa ni zawadi kama zawadi kutoka kwa management ama ilikuwa ndani ya mkataba, so ilikuwa lazima wewe upewe?
Haipo ndani ya mkataba. Hata mwenyewe umenisurprise sana kwa sababu sikuwaza, sikutegemea kwa kipindi kifupi kama hichi. Unajua unapopatiwa zawadi, zawadi ni baraka. Yeah, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Tumeona pia wasanii wametambulishwa kwenye lebo. Namzungumzia Cheed, Country Boy pamoja na Killy. Ukiwa kama msanii wa kwanza tukiachia Harmonize, walikushirikisha kwenye kutoa mawazo labda tumchukue mtu fulani au mtu fulani, au ulipewa tu kama taarifa?
Sasa kunishirikisha kwamba tumchukue mtu fulani, mtu fulani wakanipa mimi ndio niwe kama management. Mimi sio management. Wao ndio wamechagua wenyewe msanii fulani na msanii fulani tunaona wanafaa kuwasign katika lebo yetu, akawasign. Mimi nimefikishiwa tu as kama mtoto wa kwanza bana, tunaongeza familia, nikamwambia sawa, ni kitu kikubwa. Yeah.
Okay, mziki wako unaona wapi? Kwa sababu competition imekuwa nyingi. Before tulikuwa tunaona support inakuwa ni kubwa kwa sababu ulikuwa labda peke yako tukiachia Harmonize support kwenye video kwenye nini, lakini sasa hivi mpo wengi. Amini nafasi yako unaiona wapi?
Kikubwa nachoamini ni kwamba mimi ni mtu ambaye namuomba sana Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu ameweka utofauti mkubwa sana kati ya Ibraah na mtu mwingine. So mimi nachoamini kwamba Ibraah atabaki kuwa Ibraah na mtu mwingine atabaki kuwa mtu mwingine. Yeah.
Unawazungumzia vipi wasanii wenzako? Kwa sababu before ulikuwa unawaona tu hivi kwenye mitandao na nini kazi zao, unawazungumzia vipi kwa sababu uko nao sasa hivi karibu, Country Boy upo naye, Killy pamoja na Cheed?
Naweza nikawazungumzia kwamba ni watu ambao nimekuwa nawaona wanafanya mziki mzuri, wana vipaji pia. Mimi nashukuru kwa sababu wameniongezea familia ambayo naweza nikakaa nao nikajadili nao kitu. Ambapo Harmonize angeondoka akaniacha peke yangu studio ningekuwa mnyonge sana, sina mtu hata wa kumuomba ushauri. Kwa hiyo ni familia imeongezeka, ni kitu kikubwa. Nashukuru sana uongozi wa Konde Music Worldwide kwa kulifahamu kwamba msanii anahitaji kuwa na cabinet ya wasanii wenzie ili kupata vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Hivi haikukutisha pale anakuja nasikia bwana anakuja Killy, anakuja Cheed, wametoka kwenye lebo kubwa, anakuja Country Boy, ile mwenyewe like mimi ndo naanza, alafu analeta watu kama, haikukutisha kidogo?
Hapana, haikunitisha kwa sababu mpaka management imefanya hivyo ni kwamba imeona kwamba huyu kijana hajitosheleza kusogea na tunasogeza mtu mwingine pia. Kwa hiyo siwezi nikaona management kama imenikomoa, bali management imeona kwamba kijana yuko vizuri, anahitaji pia kuwa na familia ambayo anaweza akaenjoy. Na unaweza, so unajua hata tukiwa familia nyumbani huwezi kumwambia baba twende beach.
Utamwambia mtoto mwenzio. Kwa wale ni vijana wenzangu, ni kaka zangu ambao wanaweza nikakaa nao nikajadili nao vitu vingi sana.
Ibraah ameingia kwenye game alafu amechukua yani umaarufu ile pap au vipi, na ameingia kufanya kazi na msanii Harmonize ambaye ni msanii mkubwa sana. Yaani ukizungumza top 3 ya wasanii wakubwa ni Harmonize. Mtanzania anayetazama Break sasa hivi anatamani kufahamu huyu amekutana vipi na Tembo.
Ni katika hustle tu kwa sababu mimi nilivyotokaga Mtwara, nilivyotoka mkoani nikaja mjini nilikuwa nauza CD na makoti ya mtumba. Licha ya kufanya hivyo lakini nilikuwa naamini kwamba na kipaji, la sababu mimi kuimba nimeanza muda. Mimi nimeanza kuimba nasoma darasa la pili. Nimeanza kuimba kishule shule, nikawa msanii wa kata, nikaenda kiwilaya. Ya hivyo mpaka leo nimefika huku, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nilipofika mjini nilikuwa nahangaika sehemu tofauti tofauti, mastudio mengi. Kuna sehemu tumeenda tumetimuliwa, lakini inakuwa sio vizuri kuwataja kwa sababu wao wanatafuta riziki na wao. Yeah. Wakati nakutana na Harmonize, kuna anko wangu ambaye alikuwa anaitwa Anko Duke, ni anko wangu ambaye amenisupport tangia mwanzo naanza. Ni anko ambaye aliniambia bwana, ofisi ya Harmonize nasikia iko Sinza madukani. Aliniambia tu nasikia, yani ilikuwa kama hana uhakika. Kwa hiyo nikaulizia, nikapajua ofisini kwa Harmonize. Kwa kuwa nilikuwa namsikiliza sana anko wangu, nikawa kama ameniambia bwana, hebu acha vitu vingine, anza kwenda pale ofisini. Kwa hiyo nikafanya vile kama mwezi. Nikafanya vile kama mwezi. Ile langu ya mtaji wa makoti ikakata, nikawa sina tena mtaji. Alafu anko yuko kijijini.
CD umeacha sasa hivi.
Ya, niliacha CD kwa sababu nilianza CD nikafuata makoti. Kwa hiyo anko alikuwa kijijini, nikampigia nikamwambia bwana anko, hela imekata, alafu mimi muziki naona kama hauwezi kunilipa kwa sababu nishafanya vitu vingi. Kwa hiyo mimi naacha bwana. Akaniambia da anko, usije ukaacha kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Ukizingatia mimi mwenyewe elimu ya kutosha sina, elimu yangu ya darasa la 7. Akaniambia kama umeamini kweli Mwenyezi Mungu amekubariki hicho kitu na kitu ambacho unakiamini wewe mwenyewe, basi kipe nguvu, pambana, usije ukachoka. Nikafikiria kwamba anko haimbi, ananisupport tu, alafu mimi mwenyewe ambaye naimba nachoka. Hebu nipige moyo konde. Kwa hiyo ikawa naendelea hivyo. Akaniambia basi nikisha, sababu alikuwa ni mkulima, nikishauza mazao yangu nitakutumia hela, nitakuconnect na producer Bonga ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Nikabahatika kuuza mazao yake, akapata hela, akaniconnect na producer Bonga, then nikafanya kazi. Ofisi kama ofisi wakaisikia, wakamwambia producer Bonga, bwana tunaomba tuonane na huyu, tuitie huyu dogo tuongee naye. Waliponishtua nikafika. Alifika mapema sana, nilifika asubuhi mapema. Yeah, nilifika mapema sana. Kwa nikakaa pale nilifika mida kama ya saa 2, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ndo Harmonize anafika. Alikuta nimekaa reception pale. Nishindwa hata nimsalimie vipi, nimwambie brother shikamoo brother. Kwa nikawa nimeganda tu. Akaitika, akapita, akaingia ofisini akauliza bwana, nimekuta mtu pale, nani yule? Akaambiwa bwana na meneja wake Mjerumani, akaambia bwana mimi sijui mambo, atakuwa ni mtu wa muziki, waulizie studio. Kwa akaulizia studio, akamwambia bwana yule ni dogo ambaye nimesema tumuite yule. Ah, kumbe ndo yule, basi muite. Kaniita, kwa kweli ndo kwa mara ya kwanza kabisa nakutana naye hapo, na akaniambia imba, imba nikusikie. Ah, nilitetemeka sana.
Tete.
Nilitetemeka sana. Hebu imba nikusikie. Nikaimba nikajikanyaga kanyaga, akaniambia ah, tulia, imba vizuri. Ukiimba vizuri mimi ndo naweza nikakusaidia. Kwanza niliuliza unatoka wapi? Nikamwambia mimi nakaa Buza. Yeah, unatoka wapi? Nikamwambia mimi nakaa Buza. Niliogopa kumwambia nakaa Mtwara kwa sababu yeah, kama hivi vinavyoongeleka sasa hivi. Kwa hiyo labda angehisi kama nikichukua anaweza akasema bwana nimechukua tu mtu wa kwao. Kwa hiyo nilimficha. Amekuja kujua baadaye sana, baadaye sana. Yeah. Kwa ndo hivyo kwa mara ya kwanza akakutana naye pale. Kwa hiyo nilivyomwimbia akaniambia kitu unacho, unajua kuimba lakini hujui bado kunyosha topic, yani muziki wako bado unayumba, haujakaa sehemu moja. Yani sio muziki ambao mtu anaweza kukusikiliza mtu mzima akaelewa kitu. Kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, ila kuanzia leo unakuja hapa ili tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa kweli nilishukuru sana kwa sababu ni mara ya kwanza namuona na kwa mara ya kwanza nikapata hiyo nafasi. Ya, nikawa naenda pale Konde Music, lakini licha ya hivyo waniruhusu kwamba sehemu yoyote, studio yoyote ambayo unaweza ukajisikia kufanya kazi fanya, tuletee, tunalipia.
Muziki wako ni mzuri, ngoma zako ni nzuri, uandishi unafanya peke yako. Mipango iko vipi labda kufanya collab na wasanii nje ya lebo ya Konde Music Worldwide?
Collabo zipo zimeshafanyika nyingine na nyingine bado, watu wanakuja wanasema bado tunataka collabo. Zikishakuwa tayari mtaziona, mtazisikia.
Tunazungumzia wasanii wa hapa nyumbani Bongo yani. Ni msanii gani ambao labda tu expect baadaye labda fulani na fulani?
Hapana, hiyo ni surprise kwa sababu unapofanya kitu ili kipokelewe kwa ukubwa kiwe ni surprise, mtu ashtuke, kumbe kafanya na huyu. Yeah.
Okay, tuachane na hiyo collab na hao wasanii ambao tumewaficha. Wewe kama wewe ni msanii gani ambaye yupo nje ya lebo hii ambao unaona like mimi mtu nikifanya naye ngoma huyu, itakuwa balaa?
Wasanii wa Kitanzania wako wengi na wasanii wengi wanafanya vizuri. Yeah. Kwa mimi natamani kufanya kazi na msanii ambaye na imani kabisa nikifanya naye kazi, kazi itasimama na mziki utasogea, utasonga mbali zaidi, Ibraah atazidi kuwa mkubwa. Yeah.
Basi good thing ni kwamba tuendelee kusupport Konde Music Worldwide. Tumemsikia Ibraah amezungumza mambo mengi. Kwa kumaliza kabisa, miaka 5 Ibraah ama Chinga anajiona wapi?
Miaka 5 najiona mbali na ni wa tofauti sana, kwa sababu hivi tu haujafika hata mwaka, lakini niko na utofauti mkubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na azidi kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndo anafungua njia, yeye ndo ananipa upeo mkubwa wa kufanya vitu ambavyo watu wanavipenda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah miaka 5 ijayo.
Na sasa tulikuwa tunavalishwa sasa hivi miaka 5 tutakuwa tuko kwenye kofia. Okay, neno la kumaliza kwa shabiki ambaye anafuatilia kazi za Ibraah, lini tusubirie labda ngoma nyingine tukiachana na hii ambayo tumeachia juzi? Yeah.
Kikubwa Nitachelewa inafanya vizuri mtaani na soon tunaachia video na vitu vingi vipo, yani vitu vingi vipo. Najitahidi kadri ya uwezo wangu na kadri atakavyonijalia Mwenyezi Mungu atakavyonibariki, nizidi kuwaridhisha mashabiki zangu na kuomba shabiki yangu aende ka subscribe YouTube channel yangu kwa sababu pale ndo sehemu kubwa ya biashara yangu. Ukae tayari mkao wa kula sababu machupa yako mengi, sio moja, tumeshoot video nyingi tu. Yeah, tunazo kwa sababu msanii kama msanii haitakiwi uwe na kitu kimoja. Vipo vitu vingi. Kwa tunaangalia tunaweza tukaachia hata hiyo Nitachelewa, tukaachia tu nyingine kama surprise kwa sababu zipo kwa ajili yenu mashabiki zetu.
Ngoma ziko nyingi, zipo, tuendelee kusubiri, tusubiri video au ngoma nyingine. So nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetufuatilia kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza. Tuendelee kusupport kiwanda cha muziki. Tunaona kama wasanii wanazidi kukua. Ibraah ni msanii wa kizazi kipya lakini naona anafanya vizuri sana. So kwa wewe ambaye like unatamani kufika labda kama Ibraah, fanya kazi watu waone. Lakini kubwa pia endelea kusubscribe kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Kwangu mimi ukipita pia ukaandika @_BelindaWilliamsTZ ukafollow pale inakuwa mama zaidi. Shout out to my man Ali Mapicha Picha. Umetisha sana. Unajua hilo tuliweke wapi hilo? Anyway, tuende tutajua tutaliweka vipi. Ibraah amekuja kwenye game alafu amepata ukubwa yani ile wa ghafla.